NBC Championship League. Championship League Highlights.
Karibu sana Mwadui Complex, karibu sana Shinyanga, karibu sana Shytown, karibu sana katika mechi za kibabe za NBC Championship League, mwendelezo wa msimu huu ikiwa ni mechi ya mzunguko wa 10. Karibu sana kushuhudia mechi ya kibabe kabisa, Stand United wakiwa nyumbani dhidi ya Mbeya Kwanza, timu zote mbili tayari zikiwa tayari kwa ajili ya mchezo. Wanaingia sasa katika pitch kwa ajili ya kusabahiana kuelekea kuzimulika dakika 45 za kipindi cha kwanza, kisha 45 za kipindi cha pili na kukamilisha dakika 90 za mchezo. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Hii ni Shytown na hapa ni Mwadui Complex Shytown kwa maana ya Shinyanga, eneo zuri kweli kweli kwa eneo la kuchezea. Hawa hapa Stand United dhidi ya Mbeya Kwanza, NBC Championship League. Mwadui Complex hii leo ndiyo nyumbani kwa NBC Championship League, ikiwa ni mechi mwendelezo wa waamuzi wa mchezo wako vizuri, lakini pia wanaopita hivi sasa hao ni Mbeya Kwanza wakiwa wamevalia uzi wa gold ama uzi wa dhahabu, ikiwa wanapita kuwasabahi waamuzi wa mchezo, lakini pia wako pamoja na wachezaji pia wa Stand United chama lawana, blue pamoja na orange ikiwa imekaa mahala pake, ndipo ambapo jaws za kwao chama la wana Stand United zina muonekano kwa uzuri kabisa. Wapo hapo manahodha wa timu zote mbili wakiwa tayari wameshasogea, ikiwa ni ishara kwamba wako vizuri kwa ajili ya kuanza kabumbu, na kubwa zaidi ni kukaa kwa pamoja na kupeana taratibu mbalimbali kabla ya kuelekea kwa mchezo. Waamuzi wa mchezo kwa siku ya leo, waamuzi wa kati Linus Joseph, lakini pia waamuzi wasaidizi namba 1 ni Juma Saidi, namba 2 ni Mohamed Dum, lakini pia fourth official katika mchezo wa leo ni Ezekiel Mbowi. Hawa wote kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Linus Joseph anatokea Arusha, Juma Saidi yeye anatokea Arusha pia, lakini Mohamed Dum yeye anatokea Morogoro, Ezekiel Mbowi akiwa anatokea hapa hapa Shinyanga. Matchcom ni Saad Hussein, yeye anatokea Mwanza. Haya ni utaratibu wa kawaida kabisa, mwamuzi wakati wa mchezo wa leo akiwa anajaribu kurusha shilingi ile kabla ya kuanza kwa mchezo, kubwa ikiwa ni kuamua nani atakaa wapi, nani ataanzia wapi. Picha ya pamoja yuko pia hapo Matchcom Saad kutokea Mwanza, picha ya kumbukumbu kabla ya kuanza kwa mchezo, naye pia amejongea hapo akiwa anapata picha ya kumbukumbu. Lakini kubwa zaidi ni dakika 90 za mchezo. Hawapo ni Stand United chama la wana, pata picha ya kumbukumbu, picha ya pamoja na hawa hapa hii leo wako chini ya Ali Omari, kocha msaidizi kikosi cha Stand United chama la wana, Poka Mtewe katika milingoti mitatu, lakini pia katika eneo la ulinzi yuko Yunus Dadi, yuko Kim Juma, yuko Andrew William pamoja na Januari Berege. Kwenye kiungo yuko Tatizo Shem, Emmanuel Haule yuko pia katika eneo la kushambulia Yahya Machupa, yuko Khalifa Noro, Lucas Kilango pamoja na Emmanuel Mtumbuka. Hawa watakuwa wakisaidiana katika eneo la kushambulia. Stand United chama la wana wenyewe wanaonekana wako fresh kabisa kwa ajili ya kuanza mchezo. Hawa hapa ni Mbeya Kwanza, wenyewe wanatumia sana uwanja wa Mtwara pale na Ngwanda, sijaona kama uwanja wao wa nyumbani, timu ya mwaka 2012. Katika eneo la kuzuia hii leo yuko Francis Atanas Yeo, yuko pia Salum Athumani. Hawa wanapacha kwenye eneo la ulinzi, wakati nahodha Baraka Philemon yuko upande wa kulia, upande wa kushoto yuko Pirari Memoli Calvin. Katika ulinzi wanaongezewa nguvu na Mashauri Doto Peter, wakati kwenye eneo la kushambulia yuko Ramadhani Rashid Kapela, yuko pia Helman Charles Masenga, yuko Arafat Adam kwenye eneo la kiungo, Edgar Emmanuel Mbembela pamoja na Mwasimba Chesco Robert. Hawa ndio wachezaji 11 ama jeshi la wachezaji 11 chini ya Hamisi Mnyali, kocha mkuu wa Mbeya Kwanza. Muda wote kutokea sasa tutakuwa tukishuhudia kabumbu likiwa linapigwa hapa katika uwanja moja kati ya viwanja bora sana. Tutakuwa tukishuhudia hapa kabumbu likipigwa.
Mimi naitwa Tagato James Tagato, niko na Noel Kasili Panenka. Yeye atakuwa akinipa usaidizi kwa yale matukio mbalimbali ambayo yakitokea katika mchezo.
Naam, ni sahihi kabisa. Ni mchezo ambao timu zote hizi mbili zinahitaji alama tatu, na Stand United chama la wana amekuwa na rekodi nzuri sana katika uwanja wa nyumbani. Hii leo anacheza na Mbeya Kwanza, ambapo mwendelezo wa Stand United katika viwanja vya nyumbani, mchezo uliopita aliweza kushinda dhidi ya Mbeya City na mchezo uliofuata alicheza na Ken Gold akaweza kutoka sare. Hii leo anacheza na Mbeya Kwanza. Tusubiri na kuona yapi yatatokea katika dakika 90 zote za mchezo.
Mechi ya kusubiri na kuona. Mwamuzi wa kati Linus Joseph kutokea Arusha, yeye anasubiri tu ule muda ukaribie ama ufike kwa ajili ya kuruhusu kipyenga kuanza kwa mchezo, wakati timu zote mbili zikiwa tayari kwa ajili ya kuanza kwa mchezo wenyewe. Hawa hapa anatazama saa yake na kuiweka vizuri, wakati huo akiwa anaweka kumbukumbu. Yes, kipyenga cha Linus Joseph kutoka Arusha kimesikika. Karibu sana Mwadui Complex, karibu sana Shy-Town, karibu sana katika mwendelezo wa mechi za kibabe. Ni NBC Championship League. Mechi ni Stand United Chama la Wana dhidi ya Mbeya Kwanza, mechi ya kibabe kweli kweli. Karibu sana kushuhudia mechi za kibabe, na mechi imeanza na presha ya aina yake, timu zote mbili zikiwa zinahitaji matokeo mazuri katika mchezo wa hii leo. Haya, umepatikana sasa mpira wa kutenga, wako wachezaji wawili katika mpira, lakini Lekani Arafat. Arafat cheza, lakini umekwenda kwa uzuri kwake Poka Mtewe, amefanikiwa kuweka katika himaya yake. Jaribio la kwanza hilo.
Naam, inakuwa ni shoot on target ya kwanza kwa Mbeya Kwanza. Unaona kwamba ni Zari Shairi anajaribu kutafuta bao la mapema kabisa ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri ya kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Haya, nahodha Baraka Philemon piga pasi mbele, ile imefika kwake na kutoa Kim Juma, utakuwa wa kurusha sasa kwa Memory Care. Shinda kucontrol vizuri, mpira umekwenda nje, unakuwa wa kurusha. Huyo hapo ni Helman Charles Masenga, miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli katika kikosi cha Mbeya Kwanza, basi ni pamoja naye, ni mzuri sana kwenye eneo la kushambulia. Haya, jaribu kumhesabu mtu, weka pasi katika njia, lakini ameondosha Yunus Dadi, bado uko juu juu, cheza tena, imetua katika eneo zuri, anaukimbilia mpira ule, toka nje.
Refa nini yule? Anampiga mtu mbele yake pale pale, ona sasa.
Na ukimwangalia hata pia Ramazan Kapela ambaye ndo anaongoza safu ya ushambuliaji ya Mbeya Kwanza, ndio na wastani mzuri wa mabao akiwa na mabao 5 katika kikosi cha Mbeya Kwanza na ndiye top scorer hivi sasa wa Mbeya Kwanza.
Laini ameona.
Ila mbali na hivyo, ukiangalia hata quality ya uwanja wa Mwadui Complex unaruhusu kabisa mchezo huu kuchezwa katika ubora zaidi, kwa sababu quality ya nyasi, pasi zinaenda vizuri compare kabisa na viwanja vingine ambavyo vimekuwa vina ubora. Na mchezo huu pasipo na shaka naweza nikatarajia mabao mengi kutokana na namna ambavyo timu hizi zote zimeamua kucheza mpira wa kufunguka zaidi, sio Mbeya Kwanza wala sio Stand United ambaye amekuja kwa mfumo wa kudefense. Timu zote hizi unaona kabisa zinahitaji kupata alama tatu katika mchezo wa leo.
Haya, acha tuone nani ataondoka na alama. Hata hivyo yupo mtu chini tayari ameshanyanyuka, alikuwa ni Ramadhani Rashid Kapela. Hapa ni miongoni mwa wanafunzi ambao wako hapa karibu na shule hapa.
Shule ya Mwadui, shule kongwe kabisa hapa katika manispaa ya Shinyanga, na imeibua vipaji vingi sana
Sogea juu Oscar.
Haya, kwa karibu tu kabisa hapa. Kumbuka tuko ndani mgodini, kwa hiyo shughuli nyingi za kijamii zipo zinapatikana humu kwa uzuri kabisa, kila kitu, hospitali, shule, mambo mengine yote yanapatikana kwa uzuri kabisa humu ndani.
kabisa kabisa.
Hata uwanja bora kama huu umetengenezwa humu humu ndani ya viuga vya mgodi, miongoni mwa viwanja vizuri sana nchini Tanzania.
Sogea, sogea. Nenda Oscar.
Kwa muda mrefu katika safu ya ulinzi ya Stand United alikuwa akicheza Yunus Dadi pamoja na Jomba, lakini wakati mwalimu anazungumza alisema fitness hana.
Nenda Memo.
Haya, kwenye eneo zuri Arafat cheza kwa kichwa tena, ni off target nyingine. Mipira ya juu inaonekana kunufaisha sana Mbeya Kwanza, na pengine Stand United changamoto yao imeanza kuonekana. Mipira ya juu Inaonekana kuwapa shida zaidi, na nikwambia pacha ya muda mrefu ya Yunus Dadi pamoja na Jomba ni kama haipo kutokana na fitness ya Othman Jomba. Ninamuita Jomba Jomba, kutokuwepo kwake ndio kumekuwa kitoa nafasi kwa Kim Juma kuanza.
Na ni kweli James, hata ukiangalia body structure ya wachezaji wa Mbeya Kwanza, ukiangalia maumbile yao ni warefu zaidi compare na Stand United Chama la Wana, na hata inavyokuwa wanapata nafasi ya mipira ya juu wanaweza wanaiwini zaidi compare na Stand United.
Andrew William kushoto na kulia kwake ni sawa tu. Alifa Nolo haujamfikia mpira vizuri, control vizuri anao sasa. Chesco Robert wamechukua Mbeya Kwanza, pitisha pasi katika njia sasa. Haya, eneo zuri sana na ukimbilia Kapela. Kapela mpira nao yeye Ramadhani Rashid Kapela anamzunguka mtu, cheza mpira kila amebabatiza. Kapela bado mali anayo, anamuita mtu, anamuita mtu, bado tena mpira wanacheza Mbeya Kwanza, pitisha pasi katika njia ile, mpira umekwenda nje.
Mchezaji hatari sana huyu. Ndio, Ramadhan Kapela ni mchezaji.
Mpira ambao ulisetiwa vizuri kabisa na Alifa Nolo umekuta katika mguu wake wa kushoto, shuti lake lile limekwenda wide na kwa jaribio ambalo halijalenga lango, off target.
Credit kwake Alifanolo ambaye ameweza kutoa pasi nzuri, ila pasipo na shaka mpira umeenda nje ya lango, ila unaweza kuona kwamba bado anazidi kupambana na kutengeneza nafasi hata kwa wachezaji wengine, licha kuwa yeye ni mshambuliaji wa mwisho wa Stand United. Dribbling zake, mikimbio yake inaonyesha kabisa ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi sana, na hata umeona ameweza kutengeneza nafasi ambayo imeenda nje ya lango.
Na kurusha sasa Kim Juma ameipiga mbele, haina mwenyewe, imekwenda kwa mlinda lango Mashauri Doto Peter. Pigwa mrefu, Yunus Dadi ameiacha pia, imekwenda kwa mlinda lango Poka Mtewe. Kutoka kwa kipa umekwenda kwa kipa. Haya, acha tuone na huu nao utakwenda kwa kipa au itakuwaje? Arifa Nolo amefanikiwa kucheza yeye. Bado tena mali ile imeshushwa kwa uzuri kabisa, cheza upande wa pili, imefika mpira kwake Lucas. Lucas mpira nao amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Mpira wa kutenga, faida wamepewa Stand United. Chama la Wana. Eneo zuri sana lile la mpira wa kutenga na anauliza Lucas vipi, ni kama anataka kumlazimisha mwamuzi ama kumshawishi mwamuzi atoe kadi ya njano kwa kile ambacho kimefanyika, lakini mwamuzi anasema nimeona vyema. Mtafsiri wa sheria za mpira wa miguu uwanjani hii leo ni mimi. Anasema mpira uwekwe hapa, utachezwa kuelekezwa katika lango la Mbeya Kwanza. Stand United wakiwa away katika mchezo uliopita dhidi ya Kenny Gold waliweza kuwasimamisha timu ambayo inaonekana iko ya moto kwelikweli msimu huu, Kenny Gold, na kupata suluhu ya bila kufungana 0-0 wakiwa pale Sokoine jijini Mbeya.
Ndio.
Ilikuwa ni mechi nzuri kweli kweli, lakini hiyo tuikupe taswira ya nini ambacho wanacho Stand United. Haya, acha tuone mpira wa kutenga umenyongwa ndani katika nafasi nzuri, amekwenda kupaka mafuta na kupeleka nje. Mashauri Doto Peter, kama si yeye kufanya kile ambacho amekifanya, ningekuwa tunazungumza mengine hivi sasa. Kazi nzuri sana ile, kupeleka mpira nje. Mashauri Doto Peter, ni kona.
Moja ya jaribio zuri, na ulisema kwamba ni sehemu ambayo wakitumia umakini wangeweza kupata bao.
Haya, umeanza tena kona fupi, umechezwa Arifa Nolo ameshindwa kucontrol, bado tena upo, dondosha kwake Emmanuel Berege, lakini Emmanuel Berege yule tayari ni offside. Ilikuwa ni chance mbili ambazo amezitengeneza kwa uzuri, lakini ameshindwa kuzitumia zote.
Ya hapo awali ulisema kwamba ni moja ya sehemu nzuri, na ndivyo walivyoonyesha Stand United Chama la Wana. Ulipigwa mpira direct free kick, ila umahiri wa golikipa wa Mbeya Kwanza akaweza kupangua na ukawa kona. Unaona kwamba ni dhahiri shairi Stand United wameanza kuamka na kuweza kutafuta nafasi ya kupata bao.
Haya, Herman Charles, mwamuzi ametafsiri kwamba ni goal kick. Kafi Lemon, nahodha anapunguza hekari za uwanja, amemwacha mtu vizuri wao, kazi nzuri sana akiwa ameifanya, anasogea tena, control nzuri, cheza bado katika nafasi nzuri ile, pitisha pasi imefika kwake Pirali, anao mpira Pirali, weka cross ndani, lakini amekwenda kuondosha Kim Juma. Ipo tena, imechezwa kwake kumtafuta mtu Salum, babatiza mtu, umepita.
Lakini msimu huu wameamua pia kwenda kutumia uwanja wa Nangwanda sijaona Mtwara. Wanatumia kule kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini kimsingi hii ni timu ambayo kwa matokeo ambayo wanayapata.
Umekuwa uwanja rafiki sana kwa maana kwamba matokeo wanayopata hivi sasa umekuwa ni uwanja rafiki sana kwao
Lakini asili ni Mbeya. Maana ya asili ya timu ni Mbeya.
pale pale katika jiji la Mbeya
Pale pale. Na kwa msingi huo ni kama sasa Mbeya unaweza ukasema ina timu tatu zenye asili ya pale kwenye NBC Championship League kwa maana yes.
kabisa kabisa. Kuna Ken Gold, kuna Mbeya City pamoja na Mbeya Kwanza.
Haya, acha tuone itakavyokuwa. Bado hakuna mbabe mpaka hivi sasa, muda nao unazidi kusogea kweli kweli. Stand United 0, Mbeya Kwanza 0. Mechi inaendelea Mwadui Complex hapa Shinyanga. Mechi iko live kupitia TV3. Ukipita pia katika YouTube channel yetu TV3 Tanzania unatupata kwa uzuri kabisa. Ili uwe wa kwanza kupata matukio yetu mbalimbali punde tunapoweka, basi hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tunapoweka. Mefanikiwa tena kwa mara nyingine, Oscar cheza mpira, setup nzuri ya kwake Kapela, bado tena Arafat ameucheza Kapela. Haya, umekwenda upande wa pili, utafanya nini? Acha tuone. 1 2 3, weka shuti. Cheza mpira ule umekwenda nje.
Makosa yale yale wanaendelea kuyarudia rudia Stand United chama la wana, na nafasi zile zile zinaendelea kutokea na wanaendelea kuzipoteza Mbeya Kwanza, na ndivyo unavyozidi kuona kwamba umakini wa safu ya ulinzi ya Stand United bado unaendelea kuwa mbovu, na hata umaliziaji wa Mbeya Kwanza bado unaendelea kuwa mbovu pia.
Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa kikosi cha Stand United chama la wana. Emmanuel Mtumbuka anakwenda nje. Badiliko ya kwanza kabisa ya mchezo, Emmanuel Mtumbuka nafasi yake ameingia Said Zanda,
Huenda kawa ni mabadiliko mazuri sana kwa sababu tumetazama na kushuhudia mmoja wa wachezaji ambao wanatengeneza nafasi nyingi pia kwa Stand United. Said Zanda huyu ni miongoni mwa wachezaji hao, na huenda ikawa ni moja ya tactical substitution ambayo inaweza kuleta impact kwa upande wa Stand United
nyota wa zamani wa Tanzania Prisons ya vijana under 20. Said Zanda hivi sasa ameingia, Emmanuel Mtumbuka akienda nje. Mabadiliko ya kwanza kabisa wameyafanya Stand United chama la wana. Acha tuone atawalipa kiasi gani. Fanya mabadiliko kwenye eneo la kushambulia. Nilikwambia kwenye hiki kipindi cha pili ni kama eneo la kushambulia hivi aliko vizuri. Arafat amekuwa akipiga mashuti lakini mara nyingi hayalengi lango, ndio shida yake kubwa. Hapana, huyu alikuwa ni Helman Charles Masenga, yeye pamoja na Arafat wamekuwa akipiga mashuti ambayo hayalengi lango, ndio shida.
kabisa. Hapo awali umezungumza substitution ya Said Zanda. Unaweza kuona kwamba moja kwa moja ataenda kumsaidia Hanifa Nolo katika safu ya ushambuliaji ya Stand United, na huenda umakini na utulivu katika final finishing ya Stand United ikaweza kuimarika zaidi kutokana na ingizo jipya la Said Zanda ambaye ni mzuri pia atakutoa katika pasi za mwisho.
Control imemshinda Januari Berege, mpira umetoka, utakuwa kurusha. Baraka Philemon sogeza tena mpira ameusahau nyuma. Ndo yale tayari ushapanda, unaenda safari alafu
Safu ya ushambuliaji ya Stand United, na unaona kwamba wanazidi kutengeneza nafasi, ila umakini tu ndio unaosababisha hivi,
Januari Berege kwenye mpira wa kona ameichonga fupi ile, wameondosha stand, wameondosha Mbeya Kwanza. Haya tena tatizo Shem Zanda ametaka kuchukua mali ile, bado Berege. Januari weka jaribio lile, lakini imekwenda moja kwa moja kwake Mashauri Doto Peter. Haya, imewekwa katika njia yule, amekataliwa kutengeneza shambulizi. Ramadhani Rashidi Kapela, mpira umetoka nje, watarusha Mbeya Kwanza. Amekwenda mwenyewe top scorer wa timu Rashid Kapela, weka cross ndani na nafasi nzuri, umedondoka kwenye eneo zuri sana. Oscar ameiacha, weka shuti, bado tena amefika kwa uzuri Arafat, mpira umekwenda nje. Bado amekuwa akifanya majaribio lakini hayalengi lango Arafat.
na inakuwa ni mara ya tatu kwake kufanya hivyo. Anapiga shoot off target, inakuwa ni shoot off target ya tatu kwake, anakosa umakini na utulivu katika finishing.
Yahya Machupa pitisha mpira hujafika vizuri, kwani Arifanolo yule. Madhambi yamefanyika. Taka kuanza haraka haraka, mwamuzi anasema madhambi hayajafanyika hapo. Jesha mpira nyuma.
Haya, Baraka Philemon, Philemon tena Baraka, Chesco Masimba, yule ni Edgar Emmanuel Mbembela. Baraka amenyongea nje.
Utulivu unakosekana kutokana na kuwa na namba chache ya viungo katika safu ya kiungo Stand United.
Oscar sasa anamhesabu mtu vizuri Oscar, lakini ameachwa chini. Yunus Dadi akifanya kazi yake. Pitisha pasi Saidi Zanda kwenye njia. Haya, mpira anao Saidi Zanda, anafanya nini? Ameucheza ndani ndani yao ile, bado ameucontrol vizuri. Yahya Machupa amejaribu kumtafuta mtu katika njia, imepigwa mbele kwake Lucas, control vizuri anao yeye Lucas sasa. Alifa Nolo yuko katika njia, Lucas ameamua kumfanyia mtu ama kumwanzishia mtu safari ile. Amemwanzishia mtu safari lakini pumzi yake ndogo.
Kuna kitendo umekiona hapo alikuwa kufanya Lucas, ila bado akiweza kufanikiwa kutokana na namna ambavyo umahiri wa safu ya ulinzi Mbeya Kwanza.
Manuel Aule amemwacha mtu vizuri kabisa. Andrew William pitisha pasi chini chini ile. Oh, amekwenda kuchukua recovery nzuri sana ile. Chesco Mwasimba anaondoka kwa kasi, mpira bado anao. Weka katika njia sasa. Baraka pasi kwenye njia, amekataa kwa uzuri kabisa ile na kupeleka mpira nje. Kim huyu hapa ni Yahya Machupa, aliuseti vizuri kwa Andrew William, lakini shuti la Andrew William limekwenda nje.
Moja jaribio zuri ila limeenda nje ya lango.
Beki wa kulia yule, lakini anaweza kucheza maeneo yote, mbavu ya kulia na kushoto, kwa sababu ya uwezo wake wa kutumia miguu yote miwili. Anaweza kutumia mguu wa kulia vizuri na mguu wa kushoto vizuri. Andrew William, beki wa kulia wa Stand United. Kushoto mara zote huwa anacheza January Berege. Huyu hapa ndiye mwenye dhamana pia ya kurusha mpira. Haya, Nolarifa ameshuka chini kabisa, afu mpira umepigwa katika eneo lake, hayupo. Abdulkarim Idi, Jacob Benedicto, Baraka, Jacob Benedicto cheza na Baraka sasa. Haya, ametafutwa Abdulkarim Idi, amewekwa chini, mpira umetoka nje. Ni madhambi hata hivyo, mpira wa kutenga, eneo zuri sana hili. Kama atatumia vyema Mbeya Kwanza anaweza kuwanufaisha kwa mipira ya namna hii. Mpira wa kutenga katika eneo kama hili, eneo zuri mno.
Ndio. Ni eneo zuri na ni eneo hatari sana kwa upande wa Stand United, kwa sababu Mbeya Kwanza ni wazuri sana katika mipira ya set pieces. Ile leo bado hawajaonyesha ubora wao. Tutazame na kuona kwamba kipi kitatokea katika mpira huu wa adhabu,
Baraka Philemon nyuma ya mpira, ataucheza yeye ama ataucheza Pirari Memory Kevin? Acha tuone. Mbavu ya kulia na kushoto yote iko hapa. Baraka sasa amecheza kwa uzuri, oh, amekwenda kuchukua Poka Mtewe.
kwa sababu timu zote hizi mbili zinacheza opening game, zinatengeneza nafasi, ila bado hivi sasa hamna timu ambayo imeweza kupata bao. Mbeya Kwanza wanacheza mpira ambao unaweza kusema kwamba kutafuta matokeo licha kwako ugenini.
Haya, amefanikiwa kwa uzuri katika nafasi nzuri, chezo Ramadhani Rashidi Kapela, mpira ambao ulidondoka katika eneo zuri sana, akamtazama Poka Mtewe, alikompeleka ni pabaya mno. Poka Mtewe ameshindwa kufikia mpira, amebaki hoi. Ukimtazama mwenyewe ameumia mno kwa kile ambacho kimefanyika. Kazi nzuri Ramadhani Rashidi Kapela, bao la sita hilo analiandika katika ardhi ya Shinyanga, hapa hapa Mwadui Complex. Limeshuhudia kwa mara nyingine akiandika bao la sita msimu huu. Kazi nzuri ameifanya kwa uzuri Ramadhani Rashid Kapela, mpira wa kudondoka Oscar Majanga aliugonga kwa kichwa kwa uzuri kabisa. Ramadhani Rashid Kapela amempeleka pabaya mno Poka Mtewe. Maji ndiyo yanayotumika kupoza maumivu ya kile ambacho amepitia Poka Mtewe. Uliyeko huko unaweza usielewe maumivu yake, lakini ukikaa na kuvaa viatu vyake Poka Mtewe utaelewa maji yanaweza kuwa sehemu ya kupoza machungu ya kile ambacho kimefanyika.
James, ni kweli kabisa, tumetazama toka dakika za mwanzo wa mchezo, tulisema kwamba mmoja wa wachezaji wa kuchungwa katika mchezo huu ni Ramazan Rashid Kapela ambaye hadi hivi sasa na ndio anawapa kifua mbele Mbeya Kwanza. Ni mchezaji ambaye Angetakiwa kuchungwa toka mwanzo, ila bado wameshindwa kumchunga na ndivyo wameweza kuadhibu
Boli linachezwa linatembea hapa, ni kama sasa Mbeya Kwanza wameamua kuenjoy boli, wanaongoza mpaka hivi sasa. Unaweza ukaelewa kwa kile ambacho kinafanyika. So far so good kwa upande wao. Baraka Filemon ameicheza mali nyuma ile, anauondosha mpira Mwasimba, piga ndefu sana lakini tayari shajenga kibanda Abdulkarim Idi. Mpira umekwenda nje lakini tayari alishajenga kibanda mapema sana, bao la sita hilo. Sasa amefikiwa Salam Aiye wa Mbuni FC.
mchezaji wa Mbuni FC
Kila akiondoka watu wanamfikia. Ile hii ndio tafsiri ya kuvutana mashati.
kabisa. Bato kubwa sana inaonekana pale,
Alipiga manne wakamfikia, akapiga la tano wakamfikia, akawacha, akapiga la sita. Sasa hivi Ramadhan Rashid Kapela amemfikia tena. Ondosha Chesco Robert. January Berege amechukua mali kwa uzuri. Jacob Benedicto pitisha pasi katika njia ile, eneo zuri sana lile, anaukimbilia mpira Oscar Mwajanga. Setup ya bao ilitokea kwake.
mchezaji mkongwe huyu. Unaweza ukasema kwamba kutokana na namna ambavyo Stand United wana namba kubwa ya washambuliaji na ndivyo changamoto inakuwa katika safu ya kiungo.
Pirali sasa pasi chini chini, lakini amekwenda kuondoshwa na Kim Juma. Bado tena upo. Kama anauokoa hivi Andrew William, lakini ameurejesha ndani. Ondosha tena huko juu juu, sasa anatafutwa Arifa Nolo. Mpira wa kukimbilia ule umepelekwa nje, takuwa wa kurushwa kuelekezwa lango la Mbeya Kwanza. Mabadiliko kwa mara nyingine tena, mabadiliko kwa upande wa Stand United chama la wana sasa, mabadiliko ambayo anamshuhudia akiwa anakwenda nje Lucas Kilango. Maulidi Fadhili ameingia.
Jezi namba 33 mgongoni
Mechop mali katika nafasi nzuri, Said Zanda amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Ni kona. Tafsiri ya mwamuzi msaidizi namba 2 ni kona. Amempa usaidizi mwamuzi wakati kumsaidia kile ambacho kimetokea. Bench lote limenyanyuka. Manager wa Stand United haelewi kile ambacho kinatokea. Masaa yule amenyanyuka naye pia akiwa anauliza nini kile. Ni kama wote waliamini kwamba ni penalty ile kwa kile ambacho kimetokea, lakini kwa tafsiri ya mwamuzi mpira alikwenda kuucheza Saidi Zanda ukambabatiza mlinda lango Mashauri Doto Peter na umetoka nje, ni kona.
kabisa kabisa.
Haya, umechongwa ndani katika nafasi nzuri, bado kwenda upande wa pili. Januari Berege naye amerejesha Arifanolo, cheza mpira kwenye eneo zuri, lakini mpira umekwenda nje. Pana bado ameukimbilia kwa uzuri Pilali, piga mbele ndefu kabisa ile, anajaribu kumtafuta mtu Jacob Benedicto, amenyang'anywa mpira, wamechukua tena Stand United chama la wana, ni kama wameamka hivi. Upande ule ule yuko Zanda, pitisha mpira ule. Haya, amesogezewa sasa Zanda na kazi yake. Zanda amenyonga ndefu.
Wote matokeo hubadilika katika mchezo wa soka.
Haya, umechongwa ndani, lakini umekwenda katika mikono ya Poka Mtewe, anaondosha haraka haraka. Wana dakika 5 tu za kubadili matokeo, hata tuone watanufaika na nini Stand United, wakati Mbeya Kwanza wao wanaongoza mpaka hivi sasa. Saidi Zanda amefanikiwa kuchukua mpira, cheza kwenye njia, bado tena mahali ipo. Haya, Januari Berege amemwadaa mtu vizuri, piga upande wa pili, hakuna mtu. Imefika kwa uzuri kwake Pirari Memory Kevin, anaondoka, anamhesabu mtu, mali iko kwake Joseph Ambokege. Joseph Ambokege ni yeye dhidi ya Andrew William, lakini bado tena Andrew William amefanikiwa kwenda patu papatu ile ya kuwania mpira. Ambokege
Anapoteza poteza muda pale
amekubali aisha, lakini amejaribu kuchukua mpira kwa mikono yake. Teza mechi yoyote nyumbani, kuna rekodi nzuri ikiwa nyumbani.
kabisa.
Hii ni mechi ambayo wanapoteza Stand United wakiwa nyumbani, wakiwa na kocha Ali Omari.
Huenda dakika 90 zikitamatika itakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Stand United kupoteza kwa mara ya kwanza katika ardhi ya nyumbani hapa katika manispaa ya Shinyanga mjini.
Haya, Abdulkarim Idi bado mpira wanao sasa Mbeya Kwanza, pasi kwenye njia. Hata mimi nimeona tayari alishajenga kibanda Pilari Memory Kevin.
Mwamuzi sasa macho yote yako kwake, muda nao umesogea kweli kweli, ana nafasi ya kutazama saa yake na kung'amua. Stand United mechi inayofuata watakuwa wenyeji dhidi ya Ruvu Shooting, wakati Biashara watakuwa wakiwakaribisha Mbeya Kwanza. Saidi Zanda ameamua kuinyonga ndani upande wa pili katika nafasi nzuri, ametoka mlinda lango Doto, upeleka mpira mbali kidogo. Haya, Fadhili sasa haraka haraka wameuanza mpira. Andrew William, mpira uko kwake, cheza ajaribu kuondoka sasa. Tatizo Shem, cheza na Fadhili, weka cross kwake Arifanolo, lakini mpira haujafika vizuri, ukiishia kwake Mashauri Doto Peter.
Umahiri wa golikipa wa Mbeya Kwanza Mashauri Doto Peter ndivyo unaendelea kuipa nafasi Mbeya Kwanza kushinda katika mchezo huu wakiwa bado wanaongoza bao moja kwa sifuri.
Tano zile tayari zimeshakatika kwa kama utakuwa unahesabu vizuri. Haya, nafasi nzuri sana ile, tengeneza kwa uzuri, mpira bado anao Joseph. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Mwadui Complex hapa Shinyanga. Mwamuzi wa kati Linus Joseph, kipenga chake kimesikika kuashiria kwamba dakika 90 zimetamatika. Stand United 0, wenyeji Mbeya Kwanza wao wamepata, kwa maana wageni Mbeya Kwanza wao wamepata matokeo chanya kwa maana ya kupata bao 1-0. Ilikuwa ni mechi ya namna gani kwa kile ambacho kimetokea? Mechi ambayo inaonekana nafasi nyingi sana mmetengeneza, lakini mmeshindwa kuzitumia kocha.
Yeah, of course kwanza tumshukuru Mungu, mechi imekwisha salama salmini. Nimejaribu kutengeneza nafasi lakini wachezaji wangu wameshindwa kuitumia, wenzangu wamepata half chance, wamescore. Ndio mpira ulivyo.
Sawa, ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa inaonekana kama upande wenu ilikuwa inaonekana kama ni mechi ambayo iko open sana. Uliamua kuicheza kwa staili hii kwa maana ya mlikuwa mnashambulia, lakini pia nyinyi mnaruhusu kushambulia.
Of course, kwa sababu ukikuta timu ina play, ukiamua kucheza ndio mpira unavyochezwa duniani. Sio una defend, tunaamua kucheza, unakwenda unatengeneza nafasi, ukiamua kuja ku defend una defend. Kwa hiyo niliamua to defend, to play, twende. Ndio maana tukaweza kutengeneza nafasi. Na ingekuwa tunafanya defensive tungeshindwa kuitengeneza nafasi. Kosa lilotokea leo ambalo kila siku linajirejea, tunatengeneza nafasi, tunashindwa kuscore.
Substitutions zinaonekana kama zilichelewa hivi kuingia kwa Said Zanda na wachezaji wengine kama kina Fadhili walikuja kuongeza kitu kwenye mchezo. Unafikiri hiyo ni pia ni sababu nyingine ambayo imekufanya upoteze mchezo?
Hapana, sio sababu, kwa sababu ndo ninavyofanya, isipokuwa naweza kusema ni sio bahati. Sio bahati, lazima ukubali, sio bahati. Mpira ni chance of goal. Kapata chance, half chance, mimi naweza kusema half chance. Kapata half chance, kaiona space, ka score. Sisi tumepata nafasi, tumeshindwa.
Haya, kila la heri coach.
Inshallah.
Haya, dakika 90 zimetamatika kwa upande wake, umesikia kwa upande wa Stand United wao, lakini kwa upande wa Mbeya Kwanza sasa ndio wasawa kusikia kutoka kwa coach. Coach, ilikuwa mechi ya wazi sana kwa namna ambavyo mechi ilikuwa inachezwa. Tengeneza nafasi, lakini pia eneo lako la ulinzi pia lilikuwa linaruhusu nafasi. Pengine uliamua kuicheza game ya namna vile, ulikuwa umewafahamu pia Stand United kwa makosa ambayo wanayafanya.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, lakini kubwa zaidi tumepata matokeo ambayo tuliyatarajia kuyapata. Kwa hiyo kama unavyojua toka awali nilivyokuambia kwamba mchezo wa leo sisi kwamba malengo yetu ni kupanda moja kwa moja, hivyo tunahitaji tunapokuwa nyumbani au ugenini lazima tuhakikishe kwamba tunapambana kupata matokeo. Kwa hiyo kwamba wakati wa kupambana kupata matokeo timu inafunguka kucheza. Kwa hiyo tunapokuwa tunafunguka, kuna kipindi wapinzani walikuwa wanapiga counter, kitu ambacho na wao wakawa wanashindwa kuzitumia nafasi. Lakini niwapongeze vijana wangu wakati wa kuamua kucheza, wamejitahidi kucheza kwa asilimia kubwa na tumetengeneza goli zuri. Kwa hiyo niwapongeze kwa hilo.
Ushindi wa bao 1-0 unatengeneza kitu gani kwenye ziara yenu hii ya kanda ya Ziwa, ambapo sasa kutoka kwenye mchezo huu mtakwenda kucheza dhidi ya Biashara?
Kikubwa kwamba muhimu ni pointi tatu. Baada ya pointi tatu basi ndo tunakuja kuangalia magoli. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hichi tulichokipata, kwa sababu dhamira yetu ilikuwa ni kuhakikisha tunapata pointi tatu. Hivyo tunarudi katika uwanja wetu wa mazoezi, tutajipanga yale makosa ambayo yameonekana leo tutayafanyia kazi, kwa sababu bado tuna siku mpaka Jumapili. Kwa hiyo naamini yale makosa ambayo yameonekana tutayafanyia kazi, lakini yale mazuri tutayaboresha zaidi. Naamini mchezo ujao tutakuwa vizuri zaidi kuliko leo.
Coach, kiufundi nisaidie kwenye sehemu yako ya ushambuliaji, inaonekana anafanya vizuri sana. Umetoa top scorer hivi sasa. Kiufundi nini ambacho umekiweka vizuri kwenye sehemu ya kushambulia?
Mimi kikubwa kwamba kwanza kikubwa wachezaji wangu wana ushirikiano. Yaani hilo ndio jambo kubwa ambalo linatusaidia kwamba kila mchezaji ana uwezo wa kufunga lakini bado ana uwezo wa kutengeneza nafasi. Lakini nimshukuru hata top scorer wangu kwamba anapata nafasi mbili mpaka moja anaitumia hiyo hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba ni mchezaji ambaye yuko makini, nafasi inayopatikana anaitumia, ni jambo la kushukuru.
Bao la sita sasa amekuwa top scorer sasa, sio wako tu peke yako, amekuwa top scorer pia wa NBC Championship.
Sisi tunadhani tunazidi kumuombea kwamba aendelee kufunga, lakini kubwa zaidi tunahitaji timu ipate matokeo ya pointi tatu.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema tumtengeneze yeye ili aje kuwa mfungaji bora, hapana. Lengo letu sisi ni kuhakikisha timu inapata nafasi ya kupanda moja kwa moja. Hivyo magoli yake haya yanaendelea kutupa mchango zaidi kama timu. Kwa hiyo tunapata pointi 3, tunashukuru. Kwa hiyo akiendelea kuwa na moyo wa kuhitaji kufunga zaidi na zaidi, basi anavyozidi kupambana yeye kufunga ndo anaipambania timu na timu inapata matokeo.
Haya, kila la heri kocha.
Asante.
Haya, hiyo ni tathmini ya kocha mara baada ya dakika 90 za mchezo, lakini niko na top scorer wa NBC Championship League, top scorer pia wa Mbeya Kwanza. Bwana, hongera sana kwa kile ambacho kimefanyika, lakini ilikuwa inaonekana nyakati zote timu kama inakutafuta wewe, ndio mpango wa mwalimu huo.
Kwanza kabisa tunashukuru Mungu, mechi ilikuwa ngumu kiasi chake, lakini yote kwa yote tumeweza kupata point 3. Haikuwa rahisi, mechi ilikuwa ngumu sana. Kwa nafikiri standing ndio mechi ya kwanza wanapoteza katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ukiniambia kwamba kwa nini walikuwa wananitafuta mimi, nafikiri ndio nimekuwa kinara kwenye upande wa kufunga kuanzia Mbeya Kwanza mpaka kwenye ligi nzima. Wakati mwingine inakuwa ni mpango wa mwalimu na mpango wa timu. Naweza kama na wachezaji 10, 15, lakini kufunga muda mwingine ni sanaa, sio kila mtu anaweza kufunga. Kwa hiyo wakati mwingine unajua mtu fulani akipata chance anaweza convert ikawa bao. Nafikiri ndio kilichotokea.
Wakati cross inapigwa ulikuwa nyuma ya Oscar. Ulizungumza nini? Maana niliona kama alikuachia hivi.
Wakati mwingine tukiwa mazoezini tunacheza sana na Oscar. Kwa hiyo najuaga madhaifu yake, najuaga fitness yake iko wapi. Wakati mpira unaenda juu nikajua tu kwa upesi wa Oscar lazima atadondosha mpira kwa kichwa. Kwa wakati mpira unaenda juu mimi nikawa nimeshaanza kuiba kwenye nafasi. Nafikiri nafika unakutana na mpira, naweka mpira kwenye kamba.
Mabao 6 sasa umefunga. Yes. Haya yanatoa tafsiri gani kwa wewe performance yako kwa msimu huu?
Nafikiri lengo kubwa kwanza ni kuhakikisha timu inafikia malengo. Na nafikiri timu malengo yake kubwa ni kuhakikisha inapanda ligi moja kwa moja. Lakini wakati mwingine magoli yangu nafikiri ndo yanasaidia timu kuivusha hapa ilipofikia. Kwa yote kwa yote naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi zangu pamoja na wachezaji goli zitaendelea kuendelea, bado zipo nyingi tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Zungumza neno moja na mashabiki wa Mbeya Kwanza ambao wanaendelea kuwafuatilia hivi sasa.
Mashabiki wa Mbeya Kwanza wapenzi, tunashukuru kwa support yenu, kwa dua zenu. Kikubwa mbele nafikiri mmeendelea kutuombea. Ligi bado mbichi sana. Nafikiri kuna mechi zaidi ya 10 na kitu kwenye kufikia malengo. Kwa yote kwa yote tunaamini wao pia wana mchango ili siweze kupanda ligi kuu.
Kila la heri.
Asante sana.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.